Mshaitwa meeting za ufala, zile meetings zenye mnaendanga alafu mnasikiza, alafu hakuna kitu wanaongelea muhimu. Yani ndio umeenda hapo, yani sasa ndio umeenda kuboeka kabisa, yani mumekaa tu hivi round, mmepanga ya round hapo hivyo, mnasikiza ati meeting vile wanaongea hapo hivyo. Yani hata hakuna kitu mta discuss juu wanaongea vitu za ufala, vitu hai make sense. So unacheki hiyo inakuanga meetings za ufala. Ukienda meeting bana, mnafaa mnaongelea kitu ya maana, kitu ina make point. Mimi saa zingine ama sometimes ni watu wanafurahianga tu kuita meeting, waone tu watu wamefika ndio wasikie, wamsikize vile anaongea. Unajua sometimes unaweza enda meeting bana hivyo usikie kama utatoka kwa hii meeting mbio, ama unataka, ama unaweza pretend like nasikia kukojoa niende nje tu, yani uepe tu hiyo meeting na manze. Hiyo sasa inaitwanga meetings za ufala, unacheki. Na mi meetings kama hiyo mi huwanga zinanisinya manze ile mbaya, unaget eh? So ukiita watu meeting kwanza wewe unafaa unajipanga, alafu unaitia watu meeting kitu yenye inafaa. Unajua unaita watu wazima kusikiza meeting, si watoto. So unafaa ukiita meeting unapanga mambo yako vizuri, unapanga kila kitu poa, alafu unaongelea kitu ina make sense, si kuongelea hapo vitu za ufala, sawa? Meeting za ufala saa hii, kwanza saa hii 2024 hatutaki meetings za ufala. Mmesikia nyi watu mnaitananga meeting? Meeting inafaa ikuwe ina make sense na unaongelea point. Hapana ita hapo watu alafu unaongelesha hapo vitu za ufala, kwanza unaanza kuwasomea. Hiyo ni ufala. 2024 hatutaki kusomewa kwanza. Yani meeting yani inakuboa kabisa mpaka ukitoka after kumaliza tu hiyo meeting, ukitoka nje kitu cha kwanza utakunywa ni maji, unacheki. Ongea kitu poa, kitu meeting unaongea kitu ina make point, yani kitu ina make sense. Mtu akitoka nje badala ya kunywa maji anakunywa hata kama ni juice ya kuteremsha na kuku, sio unaita watu meeting alafu unaongelea kitu mbovu, kitu yenye inasinya. Ongea meeting bana, meeting ndio maana inaitwanga meeting, mnaongea kitu ina make sense hapo hivyo, mnaelewana, mambo inakuwa sambamba na watu wanafurahia na mambo inakuwa fiti, sawa eh?